Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, kwa majina naitwa Hamisa Saidi Kabuma, ni presenter kutoka DDAY TV. Kwa mara nyingine tena leo tumeweza kukutana katika moja ya maeneo yetu ambayo mara nyingi huwa tunakusanyana katika kupeana burudani mbalimbali za kasaid, ambapo leo katika ukumbi wa Lamada Hotel mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 11 2021, mwanadada mpambanaji ajulikanaye kwa jina la Ukhti Rahma Tashtiti ameweza kuandaa jambo lake linalokwenda kwa jina la Night of Bashraf. Lakini wameweza kuhudhuria wasanii wengi sana wa kaswida ndani ya Dar es Salaam, hali kadhalika pia nje ya Dar es Salaam. Wamefika wasanii wengi kutoka kule visiwa vya karafuu Zanzibar, kama kina Said Faki na wengineo mfano wa hao. Night of Bashraf kunani basi ndani yake? Mimi na wewe hatutambui, basi twende pamoja. Lakini kujuza kwamba ndugu yangu wewe ambaye hukuweza kupata nafasi ya kuja kuhudhuria katika viwanja hivi, matukio yote, event zote utazipata kupitia chaneli yako pendwa ya DDAY TV. Cha kufanya subscribe, like, share pamoja na kucomment. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma, hii ni DDAY TV, msitu wa maarifa. Na mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, kama nilivyokujuza kwamba wapo wasanii wengi ambao leo wameweza kufika katika viwanja hivi, lakini miongoni mwa wasanii hao tumepata bahati ama fursa ya kutembelewa na mkali wa tasnia ya maigizo, naye si mwingine bali ni Gambo Zigamba. Gabo, kumradhi jamani, ulimi hauna mfupa. Naam, mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, pembeni yangu hapa nipo na mwamba ambaye kama nilivyokujuza kwamba huyu ni superstar katika tasnia ya uigizaji wa Bongo Movie. Bwana anko, asalamu alaykum bwana.
Salaam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Kheri kabisa. Katika miongoni mwa watu ambao nilikuwa natamani zaidi kuweza kuonana nao live Titi for Tate ni miongoni mwa ndugu yangu huyo Gabo Zigamba. Okay. Ukiachana na yote, kwanza unajisikiaje kufika katika jambo kama hili la Night of Bashraf la Rahma Tashtiti?
Na kwangu mimi kheri. Kwangu najisikia kheri.
Ni mara ngapi umeweza kuhudhuria katika vikao kama hivi?
Mara kadhaa, maana uhudhuriaji wangu wa mialiko tofauti kama design hii.
Ndio. Sawa sawa.
Si special kwenye kaswida tu.
Sawa sawa. Umekuwa special appearance katika jambo la leo. Ni umekuja kwa wewe mwenyewe kutaka ama walikuomba kuhudhuria?
Na of course nimealikwa.
Wewe mwenyewe.
Nimealikwa.
Umealikwa. Basi bwana, kushukuru sana.
Shukrani.
Shukrani. Naam, msikilizaji wa DDAY TV, bado watu wamefika ni wengi sana kama nilivyokujuza pale awali, lakini pia tunakwenda kumwangalia mmoja baada ya mwingine.